Wanakuwa wana dominate sana mchezo, lakini pia kwa timu zetu kutoka Tanzania, aidha Yanga aidha Simba, wanaenda kwa lengo la kujilinda kwanza, kuwaheshimu wapinzani, lakini pia kama ikitokea chance aidha kufunga goli moja ama kuzuia ndani ya dakika 90, huwa wanafanya hivyo. Unafikiri Yanga wataenda na approach gani kwenye mechi dhidi ya Ahly?
Uliposema kwamba timu za Al Ahly wakiwa nyumbani wana trend ya kudominate mchezo na Yanga wakiwa ugenini wana trend ya ku attack mchezo yani.
Yeah,
Kwa hiyo yani Yanga wameondoka kwenye ile hali ya kujifeel inferior wakiwa away, yani wakiwa tu wanacheza away, unaona namna ambavyo wana approach mchezo ni kama tunaweza tukapata matokeo hata tukiwa huko, hatuna haja ya kusettle kwa matokeo ya sare au ya kufungwa goli chache.
ya kujilinda.
Yanga hawana hiyo mentality, lakini kama umefuatilia kwa kipindi cha karibuni hapa tangu michuano ya AFCON ilipoanza, Al Ahly hawafanyi sana vizuri yani kwenye ligi yao na hata kwenye kombe lao la nyumbani yani FA ya kwao walitolewa na timu moja inaitwa ENPPI. Walifungwa yani mpaka hadi unawaza kwamba ni kwamba wachezaji walioko kwenye timu ya taifa ndo unaonekana wana mchango mkubwa zaidi kwa Al Ahly. Sasa tunawaza leo wanacheza mshindi wa tatu Ijumaa nadhani okay, Morocco na Misri sio mbali, kwa hiyo maana watakuwa wamerudi tu. Kwa hiyo Ijumaa wanaingia tena kucheza na timu, wakati Yanga wana muda wote huu walikuwa wanajiandaa.
Wanajiandaa.
Sasa kuna mawili, aidha ikawanufaisha au ikawafelisha, kwa maana kwamba wakakosa match fitness, kwa sababu Yanga hawajacheza mechi yoyote ya mashindano, alafu hawa wachezaji wa Ahly wanatoka kwenye mashindano, kwa hiyo anakuwa tu ana siku 2 au 3 za kurecover, yani Jumapili, Jumatatu, Jumanne yuko mazoezini, Jumatano anaanza kujipanga na mechi ya Yanga, sijui umeona. Kwa hiyo kama Yanga wanaamua kwenda kuikabili mechi kwa nguvu, nadhani hiyo intensity watakuwa hawana, kwa sababu hawajacheza mechi ya kimashindano muda mrefu sana, lakini pia wana maingizo mapya. Mi nadhani the likes of kina Okello sijui na yule Dupe sijui na nani watakuwa wanapewa nafasi kuingia, japo kuna wachezaji na ambao wanabidi waondoke, kwa maana kwamba wamezidisha namba ya wachezaji wa kigeni.
Yeah. Wa kigeni.
Sijajua nani amekuwa ameondoshwa, ila hizo ndo kitu ambacho naenda kukiona kwamba pengine kinaweza kikawa favor kwa maana wamepumzika muda mrefu, au kikawaumiza kwa kukosa hiyo match fitness. Yote kwa yote, pointi 4 kwa 4, mi nadhani akipata sare sio kitu kibaya sana, anaweza akajipanga kwa mechi inayofuata kutengeneza nafasi zaidi.
Game Time tuonavyo sisi.